That event. Elsewhere, Miraa farmers and traders in the Igembe area of Meru County have expressed their joy following the announcement that Somalia's federal government has lifted a ban on the importation of Miraa from Kenya. The announcement was made by Somalia's finance minister, Dr. Abdirahman Duale Beileh, who however imposed certain conditions for the commodity to be admitted on Somalia territory. Among them, a requirement that traders must obtain import licenses from the government and pay the appropriate duties. Miraa farmers and traders in Meru County are now a jovial lot with a return to the lucrative Somalia market, which has been closed for close to 1 year due to a ban imposed by President Farmajo.
Matatizo tumekuwa nayo mwaka mzima mpaka sasa ni kama yamefika ufingo, yamefikia mwisho. Mwakumbuka ya kwamba miraa ilikosa soko Somalia mnamo mwezi wa pili mwaka jana, na sisi ambao ni viongozi na wafanyabiashara tukakongamana, ikabidi tufanye mikutano, na tushukuru wale viongozi wetu ambao wameingia na wametembea hii safari na sisi. Leo tumetangaziwa na serikali yenyewe ya Somalia kwamba wameruhusu biashara ya miraa ianze tena kati yao na sisi na nchi yoyote ile inauza miraa for that matter. Na huu ni ujumbe ambao tumepata kwa furaha sana, na twashukuru wale wote ambao tumetembea hii safari na wao. Ingawa matumaini hatutaki tuyaweke juu sana kwa watu wetu, ni vizuri tuseme ya kwamba hii ndio tulikuwa tunatarajia mwaka huu wote. Tumeangamia, tumekuwa maskini na hatukuwa na sababu yoyote kupata hizi shida. Miraa yetu ilikuwa na kasoro, biashara yetu ilikuwa halali.
A day after the IEBC